Bana, one time one, tupo kitaani na leo kama unavyoelewa kwamba niko na mashabiki wa pande mbili tofauti baada ya kuhitimisha baadhi ya maeneo tofauti tofauti ya kiusajili pamoja na kuzungumzia swala zima la ubingwa ambao mwaka 2021 2022 ama mpaka hivi sasa wana Yanga wameweza kukabidhiwa kombe lao na rasmi wataenda kukabidhiwa mjini Mbeya mnamo tarehe 26 atakapomenyana na Mbeya City. Bana, kwa kuanza kwa majina nianze upande wangu wa kulia ambao yupo mzee wa Yanga hapa, atajieleza majina yake mawili matatu, alafu nitakuja kwa mzee wa Simba tutaendelea. Hivyo bana, mzee wa Yanga vipi?
Safi, inakuwaje?
Kama kawa.
Kama kawa.
Bana, unazungumziaje ushindi wako wa kombe lako hivi sasa?
Tunafurahia maana yake Yanga ndo kila kitu babu.
Bana, waambie kwanza wewe unaitwa nani, majina yako yote kamili na maarufu kama nani?
Naitwa Abdalla Mketege, maarufu Tege naye Mbappe.
Mbappe.
Ya.
Mbappe wa Yanga.
Ya.
Bana, mzee wa Simba vipi?
Safi kabisa.
Kama kawa.
Kama kawa.
Bana, unazungumziaje Mbappe anaonekana kwamba ana shamla shamla. Wewe kwa upande wako imekaaje?
Kwa upande wangu mimi nachukulia ni kama kawaida kwa sababu ubingwa nishakuwa nao mara nne misimu minne, nishaishi nao fresh, kwa ni kawaida tu.
Baba, kwa kuanza tuanze na swala zima la upande wa usajili ambao kwa hivi sasa umekuwa ukielekea ukingoni mnamo tarehe 30 kama CAF walivyotangaza. Kumekuwa na uhusiano mkubwa zaidi wa kuonekana kwamba Aziz Ki inawezekana akatua Msimbazi ama akatua Da Young Africans. Wewe kama mzee wa Msimbazi unamzungumziaje Aziz Ki, na endapo atakapo kwenye chama lako la Msimbazi ataleta impact ya aina gani? Ataleta kitu gani kipya kwenye timu yako ya Msimbazi?
Kwa mimi ni yule mchezaji, ni mchezaji mzuri na kama kuna uwezekano wa kupatikana tunafurahi, na tukimkosa ni kawaida kwa sababu tunaweza kumsajili mchezaji wote tunayemhitaji.
Mna uwezo wa kusajili mchezaji yote?
Tunayemhitaji.
Bana, umemsikia mzee wa Simba kwamba ana uwezo wa kusajili mchezaji yote anayemhitaji. Wewe kama mzee wa Yanga unazungumziaje hilo?
Haiwezekani.
Kwa nini haiwezekani?
Aziz Ki maana lazima tuwe Yanga.
Aziz Ki lazima atoe Yanga.
Yap.
Na endapo atatoa Yanga, unahisi kitu gani kitaongezeka pale Yanga?
Hapo tena makombe ndo miaka minne kama alivyoshinda yeye na sisi ndo zama yetu tena. Tumeanza moja tunafuata manne.
Kwa hiyo itakuwa matano hayo sasa.
Sawa.
Kwa hiyo baada ya miaka 5 natarajia kumwachia pia.
Hapana, pia tunaendelea kumpa mkataba kama wengine tunapompa mikataba.
Au sio?
Yep.
Bana, anazungumzia swala la Bernard Morrison BM3 kuachana na Simba na hatimaye anaweza kuelekea Yanga kama inavyodaiwa inavyosadikika hivi sasa. Wewe kama mwana Simba unaona pengo la Bernard Morrison likoje pale Simba?
Kwa pengo haliwezekani kwa sababu pale walipita wengi akina Okwi, wachezaji kibao pale walipita akina Miquissone.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ni kawaida tu pale watapita na yeye kama kapita atapita na wengine watakuja watafanya kazi alikuwa anaifanya yeye.
Lakini tumeona kwamba kuna uwiano mkubwa sana baina ya wachezaji wazuri wanaokuja Tanzania wanapofanya vizuri, endapo wanaondoka huwa wanakosa mbadala wa mtu ambaye atakayekuja kucheza vizuri. Kwa mfano tumeona Okwi alivyoondoka kisha akarudishwa kutokana na kukosa mbadala. Tumeona Luis Jose Miquissone kuondoka akaletwa mbadala akakosekana. Pia Clatous Chota Chama hivi leo baada ya kwenda kule amerudishwa tena. Je, huoni kama Bernard Morrison kuondoka kwake kunaweza kurejea kitu cha aina hiyo tena?
Hapana, haiwezekani.
Kwa nini hapana?
Kwa sababu Simba ni timu ya kibiashara, kwa hiyo hatuwezi kung'ang'ana mchezaji, pale walipita wengi na wengi na zaidi ya wengi, kwa hiyo ni kawaida.
Bana, baada ya kuonekana kwamba Bernard Morrison anaweza mwana Yanga anasema kwamba Bernard Morrison pamoja na Aziz Ki na Fiston Kalala Mayele watakuwa ni watu ambao wanaweza kuunda combination nzuri. Ila pia kuna maingizo mapya ambayo Simba ameamua kuyafanya na baadhi ya watu ambao wameamua kuyaacha. Mzee wa Simba hapa atatueleza moja kwa moja ni kwa namna gani ameweza kumpokea Moses Phiri.
Kwa upande wangu mimi kama mimi nikiwa kama shabiki kindakindaki wa Msimbazi, Simba mwenyewe, unajua uongozi umeona kwamba yeye anatufaa, unajua ile kwa maana kama ameona sisi anatufaa ametuleta sisi tunampokea kwa mikono miwili.
Ndio. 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 Je, unaona kwamba ni kitu gani ambacho anaenda kuongeza Moses Phiri kwenye timu yako?
Na imani mapungufu ambayo yalikuwa yameonekana yatafanyiwa kazi. Chochote kile ambacho kilikuwa kimepungua yeye ataenda kukirekebisha, atakaa katika nafasi ambayo inatakiwa.
Lakini wewe unazungumziaje kama mzee wa Yanga sasa, mshikaji kampata Moses Phiri na wewe kule umemchukua Kambole, wewe unasemaje?
Yeah. Moses Phiri ni mchezaji wa kawaida sana. Sisi hatututisha wana Yanga.
Hawezi kuwatisha.
Hawezi kututisha mwana Yanga.
Hawezi kufanya vile alivyovifanya kwenye Yanga Day.
Hawezi kufanya hivyo vitu, manake yule ni kama kabahatisha tu.
Kama kabahatisha.
Sisi tuna wachezaji wa mpira.
Je, unazungumziaje kwamba uwezo wa Aziz Ki na Moses Phiri, yupi bora na kwa nini ni bora?
Aziz Ki ni bora zaidi.
Kwa sababu gani?
Kwa sababu anapambana na anaonyesha nia yake manake. Kwa tukija tukiweka mchanganyo na watu kadhaa, matokeo sisi tunayapata. Haina haja ya kutegemea Moses Phiri wala haja ya nani. Manake sisi tunamtaka ni Aziz Ki aje Jangwani.
Bana, unazungumziaje kwamba swala la Moses Phiri kuwa umempata, na je Aziz Ki na Moses Phiri uwiano wao ama mchanganuo wao wewe unauonaje kwenye hilo?
Kila mtu ana nafasi yake na kila mtu ana uwezo wake na kipaji chake ambacho yuko nacho. Lakini sisi tunachofurahia ni show zikiwa uwanjani zinapopigwa.
Ila una sio zikiwa uwanjani.
Kwa upande wangu mimi Najivunia kumpata Moses Phiri.
Unaonaje kwamba Aziz Ki pia akijiunga kwenye timu yako?
Japokuwa itakuwa vizuri kwa sababu kama unachukua kombola la masafa marefu, sawa, alafu ukachukua tena kombola lingine la maangamizi, ukiweka pamoja, kinachotokea babu mwenyewe unaelewa.
Je, ikitokea Aziz Ki akaenda Jangwani, unaona kutakuwa na upungufu gani pale Simba au nini kitakuwa kimepungua?
Kwa Simba hatuwezi kuwa na mapungufu kwa sababu Simba yenyewe inajitosheleza. Tunajua hii kukosa msimu huu tu tumekosa bahati mbaya, ndio hivyo, nyani kumkosa mtawi.
Au sio?
Lakini uhakika unapatikana. Hata kama Aziz Ki atatua Jangwani, sisi tutakiwasha vile vile.
Au sio?
Moto ni ule ule, atabaki nyuma.
Je, unaonaje kwamba Moses Phiri na Aziz Ki yupi ni bora, mbali na kuonyesha kwamba huyu amesajiliwa Simba au pengine huyu hajasajiliwa kokote, yupi ni bora kwako?
Wote wako vizuri. Kwangu mimi naweza kusema wote bora, lakini kwanza najivunia kile ambacho nimekipata.
Ndio.
Maana yake usianze kusifia ambacho hauna uhakika nacho. Anza na hichi kwanza ambacho kipo. Kwa hiyo mimi namwambia mtani, mtani hatujamalizana.
Basi labda tuje moja kwa moja kwenye swala zima la ubingwa moja kwa moja ambao hivi sasa Yanga wameweza kuupata. Bana, baada ya kupokea ubingwa ambao kwa hivi sasa kwa muda mrefu ulikuwa haupo Jangwani na sasa umerejea na ile kauli thabiti ya The Return of Champions imerejea. Je, unazungumziaje swala zima la ubingwa? Wewe kama mwana Yanga umeipokeaje swala zima la ubingwa?
Haya, masuala la ubingwa maana yake mtu wote atapokea kwa furaha. Sisi tunafurahia sana na hapa naamini huu ni mwanzo na miaka mingine inayokuja pia tutaendeleza. Na watu tunaowashusha maana yake ni kujenga timu. Ndio maana hatubomoi timu, tunajenga timu.
Bana, wewe umepokeaje swala la kukosa ubingwa msimu huu?
Kiukweli nimehuzunika kwa sababu nilikuwa natarajia shangwe zitaendelea hata miaka 7 8, si tunaburuza tu kama Bayern kule Bundesliga, lakini ndio hivyo.
Ndio.
Kitendo hichi kimenihuzunisha, nyani kumkosa mtawi au komba wenyewe wanasema kumkosa mtawi, manake ni mara chache kutokea.
Nyani umemkosa mtawi.
Kwa hiyo inatuhuzunisha kwa namna fulani, lakini tuna imani kinachofuata huko mtani akae vizuri.
Bana, baada ya kuwa onekana kwamba hivi sasa Yanga ameshachukua kombe, je, unaona kwamba ni sehemu gani ama ni maeneo gani ambayo timu yako inatakiwa ifanyiwe marekebisho?
Ifanywe marekebisho ikiwepo winga.
Ndio.
Winga kulia inabidi tupate moja.
Ambako Jizi Morocco anacheza na Dennis Nkane.
Ya, hoa wote wa kawaida. Kwa hiyo timu inabidi ipate na mabeki, maana yake mbadala. Tusiwe tunategemea wachezaji fulani watapoumia na kuja kuwa na matatizo. Ndio swala sio kweli kama ilivyokuwa upande wa kiungo.
Ndio. Ndio.
Maana yake akina Shua Boy, akina Khalid Aucho, akina Bangala, akina Faisal, hao wote ndani katika dimba wapo, hao ndio wanataka simu mbadala.
Ndio.
Maana hata pembeni itapokuwa kati wote wao hivyo hivyo. Maana yake leo hii atapoumia Bakari Nondo Mwamnyeto sio atatupa tabu.
Ndio.
Lakini hiyo swala maana yake inabidi ifanywe rekebisho, mabeki wote wapatikane na timu tuijenge. Maana yake huu ndio mwanzo, tunajiandaa. Ili kombe moja tumechukua, pia bado kuna kombe lingine nataka tuchukue la kuhusu swala la kiatu, manake Feston Kalala Mayele achukue kwa George Mpole.
Ndio. Fiston Kalala?
Mayele achukue kwa George Mpole. Maana George Mpole bado sana sijahakikishia kama anataka kuchukua kiatu. Sisi ndo wana Yanga.
Bana.
Maana tushachukua kombe, tubakia na kombe moja.
Bana. Hapo naomba nisimame hapo, nitakuja ila nimuulize mwana Simba kabla ya Fiston Kalala Mayele na George Mpole. Tunakuja moja kwa moja kwanza kwenye timu yake, niko namna gani amepokea baadhi ya wachezaji kuonekana kutoweka ama wengine kusitishiwa mikataba na pengine atajenga vipi timu yake kuelekea msimu ujao. Wewe hii umeipokeaje? Maana tumeshuhudia akiagwa Raul Bwaria pamoja na Pascal Wawa pengine na Bernard Morrison kuhusisha pia moja kwa moja kuondoka, na unaamini ni nani aje ili kuweka kikosi sawa?
Kwa upande wangu nikiangalia wale waliositishiwa mikataba, nikiangalia wale ambao wameachwa kwa sababu mbalimbali.
Ndio.
Kwa upande wangu naweza kusema timu imeona kitu kwa wao. Siwezi kulalamikia sana timu, lakini kama mimi nilihitaji baadhi ya wachezaji wangeendelea kuwepo. Mchezaji kama Larry Bwalya bado tulikuwa tunahitaji huduma yake, kwa sababu alichokifanya si kidogo kwenye klabu ya Simba.
Ndio. Ndio. Ndio.
Amepambana kwa nafasi yake. Sikutarajia kama angemwacha mapema kiasi hichi, lakini wao kuna kitu wamekiona, wameamua kumwacha. Sisi tunapokea kama mashabiki, kwa sababu ndio hivyo, tutaishia kutoa mawazo, viongozi watafanyia kazi kama watayapata.
Sahihi.
Mchezaji kama Bernard Morrison bado alikuwa na uwezo wa kupambana, lakini na imani kuna kitu ambacho kipo nyuma ya pazia kwake yeye mwenyewe, kwa sababu yeye ni mtu wa kuwakera, anawakera wapinzani na tukera na sisi wenyewe.
Ndio. Ndio.
Lakini tunampenda na tunaendelea kufurahia huduma yake, lakini ameonekana aondoke, sisi tuna enjoy.
Bana, anawakera wapinzani na anawakera wao wenyewe. Hii tunashikilia hapo. Tunakuja moja kwa moja kwenye swala la Fiston Kalala Mayele ambaye hivi sasa ni kinara wa mabao pamoja akichuana na George Mpole, huku tukishuhudia Chris Kope Mutshimba Mugalu ambaye hajazamisha hata kamba moja, tukimshuhudia John Raphael Bocco the captain El Capitino akiwa na goli 3, huku Meddie Kagere akiwa na goli 7 na tukimzungumzia Kibu Dennis Prosper akiwa na bao 8 mpaka hivi Sasa na Yanga akionekana Faisal Salum akiwa na bao 7, Saido Ntibazonkiza ambaye ameshaagana na Yanga akiwa na bao 6. Hapa tutazungumza moja kwa moja kwenye swala la Fiston Kalala Mayele na George Mpole, ushindani wao hawa wanauonaje, na pengine safu ya uchambuliaji ya Simba nayo iko vipi kwa msimu huu? Bana, wewe unamzungumziaje Fiston Kalala Mayele, mchezaji wako ambaye hivi sasa ni kinara mabao, na unamuona wapi Fiston Kalala Mayele?
Mimi Fiston Kalala Mayele namkubali kwa kufunga. Maana yake sisi wana Yanga wote, maana yake sasa hivi macho yetu ni yeye.
Ndio.
Maana yake kombe sisi tushapata, hatuna haja ya kombe, hatuna haja ya nini. Maana yake kombe sisi tushalipata.
Ndio.
Lengo ni kubana kumtengenezea aweze kuwa mfungaji bora. Maana yake sio tena tuonekane, ingawa si wenyewe wote wa Tanzania, lakini hatuko kwa upande wa George Mpole, maana yake tupo kwa Yanga.
Ndio.
Sisi nataka Yanga ichukue kombe na ichukue kiatu pia, maana yake ikiwezekana makombe yote sisi tuchukue.
Lakini wewe unaonaje kwamba watu wanaosema kwamba watu wasiomshangilia George Mpole pengine sio wazalendo? Kwako wewe hii imekaaje? Je, uzalendo ni kumshangilia George Mpole ama uzalendo ni kitu cha aina gani kuto kuacha kumshangilia Fiston Kalala Mayele?
Hapo kila mmoja ana usemi wake, lakini sisi wana Yanga maana yake tunaonekana kuipenda Yanga. Kama hivyo maana yake hata George Mpole watu wote wa Tanzania tungekuwa tunaombea hata timu gani ichukue kombe maana yake.
Ndio.
Sisi wote tuko upande wa Fiston Kalala Mayele. Iwe George Mpole mzawa asiwe mzawa. Hizo sisi tunapingana naye.
Kwa hiyo uzalendo wako ni wa Yanga.
Wa Yanga maana yake. Mimi siangalii Mtanzania, siangalii wa wapi. Nataka Yanga achukue kombe, achukue na kiatu Fiston Kalala Mayele.
Bana, wewe kwa upande wako imekaaje hilo?
Kwa upande wangu mimi nikiangalia mafuadi hao wawili, mimi kura yangu ya kwanza ningepeleka kwa George Mpole.
Ndio.
Sio kwa sababu ya ushabiki, lakini nikiangalia hawa mastreka wawili namna wanavyopambana katika uwanja kulisaka magoli, mimi kura yangu anachukua Mpole.
Ndio. Ndio. Je, George Mpole endapo atatua Msimbazi, wewe utakuwa na furaha kiasi gani, ama utakuwa unaona ni taji gani ambalo limekuwa limetimia kwenye timu yako ya Msimbazi?
Sio kwa ajili ya ushabiki. George Mpole akiingia Msimbazi, mimi nitajivunia kwa sababu napenda sana kuona wachezaji wa nyumbani wanafanya vizuri kwenye klabu kubwa.
Ndio. Ndio.
Simba njia babu. Yaani Simba, ukizungumzia Simba ni njia ya kwenda kwenye mafanikio.
Njia ya kwenda mafanikio.
Kwa hiyo yeye akija naamini akiperform pale atakutana na wachezaji wenye uwezo, watampa tag. Akipata tagi safari.
Safari, au sio? Bana, tumekuwa tukihusishwa pia kwamba kuna mchezaji ambaye mpaka hivi sasa baada ya kugombana na timu yake ya Wydad Casablanca ambayo imeweza kuchukua kombe la klabu bingwa hivi sasa anahusishwa na timu zote mbili za watani hivi sasa. Hapa namzungumzia Simon Epigodi Msuva. Je, wewe kama mwana Yanga unamuona kwamba Simon Msuva ana fit kwenye timu yako ya Yanga ama Simon Msuva tuwaachie watani?
Msuva anafiti katika timu yangu ya Yanga na arudi, manake yule ni mzao la Yanga na mtu wa Yanga. Manake yule ni mwenetu. Kwa hiyo hawezi kwenda kwa watani, lazima atarudi nyumbani kwetu. Yaani uhakika Simon Msuva atarudi nyumbani.
Mtoto anarudi kwao.
Sawa sawa.
Bana, wewe unazungumziaje swala zima la Msuva kuonekana kuhusishwa na timu yako ya Simba?
Msuva mimi naamini kwa klabu ya Simba ilivyo hivi sasa lazima atue pale Msimbazi.
Lazima
Haina uzawa hiyo. Lazima atue Msimbazi kwa sababu yeye anaangalia mafanikio yake, angalia uzawa. Yanga nini bwana? Kama hakuna maslahi hawezi kwenda.
Kama hakuna maslahi
Hawezi kwenda abadani.
bana, kama hakuna maslahi hawezi kwenda. Bana, hizo ni tambo za baadhi ya mashabiki ambao wanatokea upande wa watani wa jadi, huku upande wangu wa kushoto ni shabiki wa Simba Sports Club na upande wangu wa kulia ni shabiki wa Da Young Africans. Katika kuaga watataja majina yao na watatuma salamu zao kadhaa kwa watu ambao wanakwenda kuwafahamu na pengine kuwasikia moja kwa moja. Ila nikukumbushe kwamba wewe ambaye hivi sasa unaweza kutazama, usisahau kusubscribe channel yetu ya Nyundo TV kwa kubonyeza alama nyekundu pamoja na alama ya kengele ili kuweza kupata habari za papo hapo. Hivyo basi nianze na upande wa kushoto ambao ni wa Simba, atasema majina yake na kuweza kuaga na kutuma salamu kwa watu watatu. Ba, twende hapo.
Mimi kwa majina naitwa Sultani Kisoma, ukipenda unaweza kuniita Bams Bay Mwamba.
Au sio?
Wale wapenzi wa Ottomani pamoja na Itugulu wananijua vizuri shughuli ambayo naifanya mule.
Ndio.
Kwenye upande wa salamu ningependa kumsalimu ndugu yangu Fadi kutoka pale Ikwiriri Pwani, ningependa kumsalimu ndugu yangu Bale almaarufu Musa Ukwama. Salamu zimfikie popote alipo. Pia vile vile siwezi kumsahau mwanangu wa faida wanamuita Martinez Blo Shavi, kokote ulipo mwanangu, shout out zikufikie.
Bana, huyo ni jamaa wa Simba amemaliza kwa staili kama hiyo, na tutamaliza na jamaa wa Yanga kwa staili hiyo hiyo. Kwa majina matatu na utatuma salamu kwa watu watatu.
Naitwa kwa jina matatu naitwa Abdalla Tegenae. Umeelewa vizuri hapo? Naitwa Tegenae.
Umekuelewa.
Napenda kutuma salamu kwa mwanangu Dante Chikupe. Na mjomba Shwari Ali Matangwa. Inatosha sana wanangu.
Bana, dua basi na kufunga kipindi kama hivyo, usisahau kusubscribe channel yetu, usisahau kunifollow Instagram kama Kaka Presenter aka Linyo 169. Bana, shukrani sana.